Wewe nipe huku. Haya bwana.
Kaka akija nitamwambia.
Wewe mwambie tu, usio na wasiwasi.
Sawa, haina shida.
Tutapata naye tu.
Sawa.
Haya.
Fei, njoo.
Abe mama. Abe mama.
Hebu nenda dukani kanunue dagaa.
Sawa.
Fanya haraka.
Dukani. Shikamoo.
Marhaba. Ujambo eh?
Jambo.
Ehe.
Nataka dagaa.
Unataka dagaa gani? Dagaa ya nyama au dagaa ya mafuta?
Dagaa mafuta.
Ya mafuta.
Mm.
Ah, dagaa ile. Karibu tena.
Haya, haya, asante.
Ah.
Shemeji, shikamoo bwana.
Marhaba, na vipi hali?
Safi, habari yako?
Salama salama.
Ah, vipi shemeji? Mjomba wangu anaendelea kabisa.
Dada yako bado hali ni tete, yupo ndani hapo dada yako.
Da. Sasa shemeji, mimi nitaenda kumuona kidogo ila na muongezi na wewe.
Sawa.
Shemeji, vipi kuhusu kuku wangu?
Kuku yupi tena shemeji?
Si kuku ulikuja kumchukua nyumbani?
Sasa shemeji, nimekwambia anapeleka kwa mganga.
Sasa shemeji, yeye amechukua damu. Mimi shida yangu ni kuku wangu natakiwa nile.
Ni kweli, lakini sasa kuku ukipeleka kwa mganga pamoja na damu vinabaki kule.
Sasa shemeji, mimi kuku wangu na shida ya nyama ya jioni.
Mbona wanichanganya akili rafiki? Mwenzio anauguliwa alafu unataka kakuku.
Najua kweli unauguliwa na unauguliwa kweli na mjomba wangu. Lakini sasa mimi nataka unisaidie kuku wangu, yule ni wangu.
Kuku wako kabaki kwa mganga kwa mishale mingi kule milimani.
Sasa wewe mishale mingi, kama ni mishale mingi, mimi ni Mbaruku mtoto wa Kilimahondo Migombani. Mimi namfuata huko huko akanigia kuku wangu.
Shemeji, mimi nakushauri usiende bwana.
Kwa nini?
Yaani ukienda kule kwa nia mbaya ndugu yangu kule hurudi.
Sasa wewe mishale mingi, kama ni mishale mingi, mimi ni Mbaruku mtoto wa Kilimahondo Migombani. Mimi namfuata huko huko akanigia kuku wangu.
Shemeji, mimi nakushauri usiende bwana.
Mimi kuku wangu aliwi kwa mganga.
Yaani ukienda kule kwa nia mbaya ndugu yangu hurudi.
Sasa nakwambiaje? Mimi ndo Muba mtoto wa Kilimahondo mtoto wa Migombani. Naenda na narudi na kuku wangu hapa.
Shemeji, usiende shemeji.
Naenda shemeji, na simwachi kuku wangu na atanipa tu.
Shauri yako.
Mbona umechelewa muda wote huo? Yaani ningekufuata huko, ningekuja kupiga.
Mama nisamehe.
Jamani, Huu si mchanga huu mwanangu.
Mchanga?
Mchanga huu.
Simepimiwa dagaa mimi.
Naona unaona mnanichezea na huyo mwenye duka huyo. Naona mnanichezea, twende huko huko sasa. Habari kaka.
Salama.
Kalengwa vipi?
Salama dada.
Nimemtuma mwanangu dagaa.
Aha.
Nashangaa umempatia mchanga.
Aha. Eh?
Ndio.
Mchanga?
Ndio mchanga huu hapa.
Ah, haiwezekani. Mimi mwanao kaja hapa nimempimia dagaa. Sasa ile mchanga mwanao kutolea wapi?
Mchanga huu hapa, hebu uhakiki mwenyewe mchanga huu hapa.
Wewe mtoto, ulivyokuja hapa nimekupimia dagaa, nimekupimia mchanga.
Umenipimia dagaa.
Sasa huu mchanga sasa umemtolea wapi?
Mwanangu, Fei. Hivyo si nimekutuma, si umeniletea mchanga hivi?
Au wewe mtoto utakuwa ile dagaa umelila njiani?
Hapana, sijalila.
Sasa huu mchanga umetolea wapi?
We kaka. Naona yani hili duka hili tutalihama.
Au wewe mtoto ile dagaa umelila njiani?
Nakwambia tutalihama, nilishakujua tabia yako. Tutalihama hili duka.
Sabweda.
Ndio mkuu.
Mbona nywele zinanisisimka sasa hivi? Lakini ilizi pia inakaba. Hebu nenda kaangalie mitambo.
Hapo mkuu.
Sabweda hapo wewe umesukuma dishi hujariseti.
Hapo mkuu.
Hebu zungusha kuelekea mashariki.
Hapo mkuu.
Hebu njoo kuna kijana ngoja. Namuona usi kijana migombani huyu. Yaani mimi naogopa watu wa migombani. Eti Kilimaondo. Huyu ni mpuuzi tu atakutoa funza kwenye mguu wake hawezi.
Mkuu atavuka mto, mkuu atavuka mto.
Huyu mimi ninampoteza leo.
Mkuu tusijiamini sana mkuu.
Huyu tutamhifadhi ndani ya
Mkuu anavuka, mkuu anavuka huyo.
Kashapotea, utamkuta ndani huko. Bavu kabisa.
Hivi ndugu yangu, ndio unafikiriaje matatizo yanayoendelea hapa kijijini? Kwa sababu wanajamii hawana raha, hawana amani na kijiji chao kwa ajili ya mtu mmoja. Na kila unakutana naye anakuambia mganga mishale mingi, mganga mishale mingi, mganga mishale mingi amekuwa ni changamoto hapa kijijini. Sifa zake zote ni mbaya za hovyo. Watu hawapendezwi na tabia zake. Kijiji hakina furaha, kijiji hakina amani. Wanakijiji wanaishi mashakani kwa ajili yake yeye kweli. Tunajiuliza atakwisha lini haya matatizo ndugu yangu?
Ndugu yangu Bwana Fula, hizi habari sio wewe tu ambazo umesikia wewe. Ila huyu mganga mishale mingi nadhani mwisho wake umeshafikia.
Wewe unatania mwisho wa mishale mingi?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu hapa kijijini kwetu kumetokea mtumishi wa Mungu. Anatembea nyumba hadi nyumba.
Huwezi kuamini, si unamfahamu Mama Aisha?
Ya, Mama Aisha namfahamu.
Mama Aisha alikuwa na matatizo ya macho, haoni. Haoni kabisa. Ila huwezi kuamini, mtumishi wa Mungu amemponyesha.
Kwa Mama Aisha sasa hivi anaona.
Anaona bila shaka.
Ila nikwambie, hizi taarifa zitakuwa ni za kweli. Na huyu mtumishi atakuwa ni mtumishi wa Mungu kweli, kwa sababu juzi Jumapili kanisani Mzee Amosi amekuja kanisani anatembea mwenyewe.
Ndio.
Hatumii wheelchair, hatumii. Na wakati Mzee Amosi siku zote akija kanisani wheelchair, akija kanisani wheelchair.
Ndio.
Lakini Jumapili amekuja mwenyewe Mzee Amosi akasimama anatoa ushuhuda. Na katika kutoa ushuhuda akasema mtumishi Bwana Nemike alimtembelea nyumbani kwake, katika kumtembelea wakafanya huduma, kufanya huduma, Mzee Amosi amepona. Kwa hizi taarifa ndugu zangu ni nzuri na imani zitaleta matunda.
Na ukiachana na hilo swala, nimekumbuka. Na unamkumbuka yule mama yule ambaye alikuwa ana ugonjwa wa tumbo kufutuka, malirudi ma halieleweki yani.
Ya, ndio.
Yule mama si unampata?
Nampata.
Mtumishi wa Mungu alimtembelea yule mama nyumbani kwake. Ile tatizo likawa limeisha kabisa kabisa kabisa.
Kwa basi mtumishi ni wa Mungu. Na imani ataleta mabadiliko katika kijiji chetu na matatizo yote yatakuisha.
Nadhani na mimi pia nashukuru kusikia hivyo. Na tupotezee vipi iwe safari yako ya Dar es Salaam?
Mimi safari nitaondoka.
Ndio.
Nitaondoka ila bado nipo kidogo, ila nitaondoka. Nitamiachia kijiji chenu.
Mimi mwenyewe pia angepata safari hiyo umeichoka hichi kijiji. Sababu ya mambo, ila tunamshukuru Mungu. Tuna mtumishi wa Mungu.
Odi. Odi.
Karibu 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 karibu.
Nimekuja.
Mtaalamu.
Nimekuja. Kutoka kwa Msisi.
Ndio mganga Duidui, kama nilivyokuambia, duka langu ndio hili na hili ndio eneo langu.
Asante. Mimi ni mganga Duidui. Nimekuja kukusaidia. Mimi ni mganga kutoka kwa Msisi. Ninotumia tunguli moja, nadhani unaiona hapa. Hii ni tunguli kubwa sana.
Tawire.
Kwa Msisi mkubwa sana, ni mji mkubwa sana, ila hii ndo wanaijua mambo yake.
Tawire.
Haikopeshi. Nimesikia una matatizo makubwa sana.
Tawire.
Na hakuna vitu vinakusumbua.
Tawire.
Duka lako alikai sawa.
Tawire.
Nimekuja kusaidia hapa kutoa matatizo yote yanayokuzunguka. Kwa usafiri unaojua mimi.
Tawire.
Kupanda basi sijui na chalo, hayo ni mambo ya kitoto. Kuna kijana hapa alikuja akachukua akanunua ndizi mbili. Akakupa shilingi 10,000.
Tawire.
Shilingi 10,000 ukaweka kwenye draw.
Tawire.
Ukakuta kila kitu hakipo.
Tawire.
Sasa kijana, tatizo lako limekwisha. Tafuta mti mkubwa nikakutibu matatizo yako yote yaishe.
Tawire mganga. Sasa subiri nifunge duka langu twende zetu mganga.
Sawa.
Basi tupate neno kutoka Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Amen.